Taarifa kwa umma. Taarifa ya kusimamishwa kwa mchezaji Jonas Mkude. Tunasikitika kuwaarifu wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba na wapenzi wote wanaoitakia heri klabu ya Simba kuwa mchezaji Jonas Mkude amesimamishwa. Mchezaji Jonas Mkude amesimamishwa kutokana na pamoja na mambo mengine tuhuma za utovu wa nidhamu zinazomkabili. Klabu ya Simba imewajibika kufikia maamuzi hayo kwa sababu klabu haina uvumilivu kabisa na masuala ya utovu wa nidhamu. Tunaamini kuwa nidhamu ndio uti wa mgongo wa maendeleo ya mpira wa miguu. Kama katiba, kanuni na taratibu za klabu ya Simba zinavyoelekeza, tuhuma za mchezaji Jonas Mkude zimewasilishwa kwenye kamati ya nidhamu dhidi yake mbele ya kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba ili pande zote mbili ziweze kusikilizwa na hatimaye maamuzi yapatikane. Kusimamishwa kwa mchezaji Jonas Mkude ni kupisha uchunguzi na kusikilizwa kwa tuhuma za utovu wa nidhamu dhidi yake mbele ya kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba. Tunaomba utulivu kwenye swala hili kutokana na klabu ya Simba kukabiliwa na mchezo mkubwa wa kimataifa tarehe 6 Januari 2021 na kuahidi kuwa haki itatendeka. Simba nguvu moja. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu klabu ya Simba Disemba 28, 2020. Hii ndiyo taarifa kwa umma, yaani kiufupi Jonas Mkude amepigwa stop hadi pale maamuzi mengine zaidi yatakavyochukuliwa baada ya uchunguzi kukamilika kwa asilimia zote. Mechi kubwa inayofuata ni ile ya kimataifa dhidi ya FC Platinum ambapo Simba itatakiwa kupata ushindi nyumbani baada ya kukubali kubabuliwa ugenini kwa goli 1-0. Hivi si unajua malengo ya Simba msimu huu ni kuingia hatua ya makundi, haijalishi hali ipoje ndani ya klabu, lakini Simba lazima itinge hatua ya makundi. Na kushindwa kufanya hivyo huenda athari ya kwanza ikawa ni kwa kocha Sven Vandenbroeck kutimuliwa. Achana na hayo, swali, je, Mkude ana nafasi ya kucheza Januari 6? Majibu ya swali hili hayapo kwangu wala kwako, bali ni kwa viongozi wa Simba ambao ndio waliomfungia. Kwa maana hiyo, wao ndio wenye ufunguo wa kumfungulia. Swali lingine la msingi ni je, Simba inamhitaji Mkude katika mchezo wa marudio dhidi ya FC Platinum, klabu bingwa Afrika? Kazi yangu ni kukuchambulia swali hili kiufundi zaidi. Kupitia hapa kwanza tutafanya general overview ya mechi ya hatua ya kwanza, kisha njia zitakazotumika kwa mechi ya pili ya marudio itakayochezwa katika dimba la Taifa Januari 6, na hapo ndipo tutaona Simba inawezaje kupata matokeo nyumbani ikiwa na Mkude ndani au isipokuwa na Mkude ndani. Hapa utajua kiufundi zaidi Mkude huwa anafanya nini akiwa dimbani kiufundi, lakini pia huwa anatumikaje katika mechi ambazo Simba huwa nyuma kwa matokeo. Hapa tutachimba kiundani FC Platinum wanawezaje kulitumia pengo la Mkude kuidhuru Simba, na mwisho kabisa utajua je, uwepo au kukosekana kwa Jonas Mkude kuna athari yoyote kwa Simba hasa katika mchezo wa marudio. Kumbuka hapa ni kiufundi tu, sio porojo wala udaku. Kama hujasubscribe, labda nikwambie tu kuwa unakosa vitu vingi kimkupuo, lakini ni dhahiri kuwa hutaki kuiunga mkono SoccerData ili iendelee kukupa madini yanayokukosha nafsi na roho. Subscribe sasa kisha bofya alama ya kengele. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kumbukumbu zangu zinaniambia Jonas Mkude ndiye mchezaji mkongwe zaidi ndani ya klabu ya Simba. Ukongwe wake haupo kwenye miaka aliyodumu na Simba tu, lakini pia amejijengea ufalme katika kikosi hicho katika nafasi ya kiungo chini ya makocha mbalimbali waliowahi kuifundisha Simba Sports Club kwa siku za hivi karibuni. Kumbukumbu zangu bado zinaniambia kuwa kati ya makocha wanne waliopita Simba wa hivi karibuni ni kocha mmoja tu ndiye aliyethubutu kumpiga Mkude benchi na bado akafanikiwa. Kocha huyo ni Mkamerun Joseph Mario Somog. Yeye alimweka benchi Mkude chini ya James Kotei. Sababu kubwa ya Mkude kukaa benchi kipindi hicho ilikuwa ni tabia yake ya kupiga back passes nyingi kuliko forward passes, lakini pia alikuwa very slow kiasi cha kushindwa kumudu majukumu yake ya kiukabaji. Omog alipendelea kumtumia zaidi James Kotei ambaye alikuwa sio mzuri akiwa na mpira, lakini ni mzuri zaidi katika ukabaji.
Omog hakutaka kabisa kuwatumia Mkude na Kotei pamoja kama alivyofanya kocha aliyefuata Mfaransa Pierre Lechantre, kisha Mbelgiji Patrick Aussems na sasa Sven Vandenbroeck. Makocha hawa wengine sio kwamba walimpendelea Mkude, lakini Mkude mwenyewe ndiye aliamua kubadilika. Kisha makocha hawa wakaona ni vyema kuwatumia Mkude na Kotei pamoja. Je, walikuwa wakichezaje? Kipindi hicho Kotei na Mkude walikuwa wakicheza double pivot, huku Kotei akibaki chini muda wote na Mkude kushuka kumsaidia kukaba na kuipandisha timu. Kiufupi, Mkude alicheza katika nafasi tatu. Kwanza kama kiungo wa ulinzi kwa kuungana na James Kotei timu inaposhambuliwa, na kiungo wa kati na ushambuliaji timu inaposhambulia. Kotei alitumika kama mtibuaji tu, alihakikisha anailinda safu ya ulinzi muda wote na kuifanya iwe ngumu kufikika au kupenyeka, kwa maana kuna wakati aliungana na safu ya ulinzi na hata kucheza kama beki wa kati, yaani sweeper, huku Mkude akitimiza jukumu moja kuu ambalo ni kupiga key passes kuanzia eneo la kati kwenda kwa washambuliaji katikati au kuswichi pembeni mwa uwanja na kuwakuta mawinga. Ni kipindi hicho hicho cha James Kotei kucheza pamoja na Mkude, Simba ilibeba ndoo mara mbili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia ndio kipindi hicho hicho Simba kwa mara ya kwanza inabeba ndoo ya Azam Sports Federation Cup, bila kusahau kufika robo fainali klabu bingwa Afrika. Baada ya kuondoka kwa James Kotei, majukumu ya Mkude yalibadilika pia. Kilichotokea ni Mkude kucheza kama kiungo wa ulinzi kama alivyocheza Kotei, kisha mmoja kati ya kiungo mbweha yaani Mzamiru Yassin au Said Hamisi Ndemla kucheza kama backup kwenye double pivot. Double pivot ambayo ilimtaka Mkude kubaki chini muda wote, huku huyu wa pili akipanda na kushuka kama box to box midfielder. Hadi hapa utakuwa umebaini kuwa kumbe Mkude ni box to box midfielder, kwa maana anaweza kucheza kama kiungo wa ulinzi kama anavyocheza sasa au kiungo wa kati na ushambuliaji kama alivyocheza kipindi cha James Kotei. Sifa hizi ndizo zinazomfanya Mkude kushine kwenye kila hali, kwa maana Simba ikiwa nyuma kwa magoli, Mkude huachwa peke yake eneo la ulinzi akipiga long passes kuanzia chini kwenda pembezoni mwa uwanja. Acha tukaichimbe mechi ya awali FC Platinum versus Simba klabu bingwa Afrika na tuone jinsi Mkude alivyotumika kiufundi. Katika mchezo wa kwanza uliochezwa pale nchini Zimbabwe, Sven aliingia na mfumo wa 4-4-2, Kagere akisimama juu kama mshambuliaji wa mwisho, huku Chama akicheza kama inside 10 aliyeshuka chini kidogo kupokea mipira kwa Jonas Mkude aliyecheza kama backup ya Erasto Nyoni akishuka chini kumsaidia ukabaji na kupandisha mipira juu. Katika eneo la kiungo wa ulinzi, Erasto Nyoni ndiye aliyebaki hapa. Mkude alishuka na kupanda, lakini pia upandaji wake haukuwa kama kiungo wa kati au ushambuliaji anavyocheza. Yeye muda mwingi alicheza chini juu kidogo ya Nyoni, kitu ambacho kilimlazimisha Chama kushuka muda wote kulitawala eneo la kati na kumwacha Kagere peke yake eneo la juu. Kwa bahati mbaya, Wawa na Nyoni wote walikuwa na aina moja ya uchezaji. Wote walipiga long passes bila utulivu kutoka eneo la chini ya uwanja kwenda pembeni mwa uwanja na kumkuta Chama akiwa eneo la kati. Hii ilimlazimisha Kagere kukimbilia pembeni mwa uwanja, kitu ambacho kilimfanya asiwe na faida kwa sababu kiasili Kagere hayuko vizuri katika umiliki wa mpira, umiliki ambao ungemsaidia kuwasubiri wenzake waingie kwenye box naye apige cross. Lakini pia hata cross zilizopigwa kutoka kwa mabeki wa pembeni, mipira haikumkuta akiwa katika eneo sahihi. Katika kipindi chote cha kwanza, Simba haikuweza kufanya build-up ya maana kuanzia nyuma hadi kumaliza shambulizi. Badala yake mipira mirefu ilitawala, yote ikitoka kwa Nyoni na Wawa, na mingi ikiwa haina faida kwa kuwa hakukuwa na mchezaji wa kuitumia mipira hiyo, lakini pia mipira mingi ilitoka nje au kuwafikia maadui. Hivyo kiujumla hakukuwa na faida ya kutumia mipira mirefu. Kwa uchezaji huu kipindi chote cha kwanza Simba ilikuwa nyuma kwa goli 1-0, hivyo kipindi cha pili kilitarajiwa kuwa na mabadiliko kadhaa ili kuhakikisha Simba japo inapata sare.
Sven alifanya maamuzi magumu, alimtoa Nyoni, lengo ni kupunguza long passes zisizo na uhitaji, lakini pia Mkude hakuwa anapanda juu na kutimiza majukumu yake kama kiungo wa kati na ushambuliaji ili kumfanya Chama kuungana na Kagere na kuongeza idadi ya wachezaji wa Simba katika box la Platinum. Hivyo Sven aliamua kumtoa Nyoni na kumshusha Mkude eneo la Nyoni. Pili akamtoa Meddie Kagere akaingia Chris Kopa Mugalu. Hapo ndipo Sven alibadili mfumo kwenda 4-4-2 Diamond, Mkude akibaki chini kama kiungo wa ulinzi huku Bwalya akicheza kama kiungo wa ushambuliaji, Chama na Mugalu wakibaki juu, wakati pembeni ni Miquissone na Dilunga. Mabadiliko haya yalimfanya Mkude kubaki chini na kazi yake ilikuwa ni moja tu, kupiga long passes haraka iwezekanavyo kutoka chini kwenda pembeni mwa uwanja na katikati. Chris Kopa Mugalu ndiye mshambuliaji pekee wa Simba aliyefanikiwa kutikisa nyavu kwa kila mechi anayoingia. Huenda hujanielewa hapa, namaanisha kila mchezo jamaa anafunga goli hata kama ni la offside. Hata dhidi ya FC Platinum katika dakika ya 78 Mugalu aliweka mpira kambani, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa ni offside. Huenda usijue umuhimu wake, lakini Mugalu ndiye aliyekuwa mtu sahihi kuanza katika mchezo huo kwa kuitazama mikimbio yake pembeni mwa uwanja, kuunganisha krosi za juu na za chini. Mugalu anajua kujiweka katika maeneo sahihi kwa wakati sahihi, lakini pia akikutana na Chama huwa anafanya vizuri katika kufanya combined movements. Mkude alipocheza mipira mirefu pembezoni mwa uwanja ilimkuta mmoja kati ya Chama, Mugalu, Dilunga, Miquissone au mabeki wa pembeni ambao walipiga cross katikati mwa uwanja na Mugalu kupiga kichwa au kumtengea mwingine. Lakini pia ilikuwa ni uhakika kuendelea kumiliki mpira kwa sababu ukiwatazama wachezaji hawa wote wanajua kukaa na mpira, kupiga pasi sahihi za kwenda mbele na hata kupiga cross. Mkude ni mzuri zaidi pindi timu inapokuwa nyuma kimatokeo, kwani huwaruhusu wachezaji wote kuanzia kwa kiungo wa kati na ushambuliaji kuhamia katika lango la mpinzani na kulishambulia muda wote. Labda tu niseme hivi, katika mchezo wa kwanza Simba ilifanikiwa kucontrol mchezo kwa kipindi chote cha kwanza na cha pili. Simba ilikuwa na uwezo wa kufunga, lakini muda mwingi mipira ilipotea kutokana na long passes zisizo na macho kutoka kwa Wawa na Nyoni. Lakini pia uwepo wa Kagere mbele, Kagere ambaye hatakiwi kufanya mikimbio mingi nje ya boksi. Na mwisho kabisa ni kuflop kwa Luis Miquissone ambaye kwa kiasi kikubwa alishindwa kudribble mipira mingi kwa mafanikio. Badala yake alipokonywa na hata kutokuwa na faida kwa timu. Mkude amesimamishwa. Je, mechi ya marudio itakuwaje? Taswira halisi ya dakika zote 90 za marudio katika dimba la Mkapa ni dakika 45 za kipindi cha pili cha mchezo wa kwanza wa nchini Zimbabwe. Hapa namaanisha Platinum hawatafunguka, watapaki basi huku wakishambulia kwa kushtukiza, kwa sababu wana mawinga kama Perfect Chikwende wenye kasi na uwezo wa kupiga vyenga. Hii ni nini? Hapa unatakiwa kuwa na mchezaji wa eneo la chini anayejua kupiga long passes kiusahihi pembezoni mwa uwanja na katikati. Lakini pia unahitaji kiungo wa ulinzi mzuri wa kucheza tactical fouls, kwa maana kuzuia mashambulizi ya kushtukiza kwa kuzuia wapinzani nje ya box la 18. Mahitaji haya yote yanamhitaji Jonas Gerald Mkude katika mechi ya marudio. Hii ni dhahiri kuwa Mkude anahitajika katika mchezo huo. Lakini kuna kitu kimoja hapa inabidi nacho tukizingatie. Inaweza ikatokea FC Platinum wakafanikiwa kuziba mianya kwa Simba kuitoboa ngome yao kwa kupiga penetration passes kuingia kwenye box la FC Platinum. Hapo ndipo Simba itamhitaji super shooter, hasa akiwa nje ya box la 18. Who is this? Saidi Juma Hamis Ndemla. Hivyo hata Mkude asipokuwepo, Ndemla anaweza akawa hatari zaidi kutokana na shabaha yake kubwa na uwezo wa kushuti nje ya box, tofauti na Mkude ambaye ni mzuri zaidi kwenye passing, hasa long passes kuliko shooting. Okay, niambie hapo chini, ungependa Mkude ajumuishwe kwenye kikosi Januari 6 au waliopo wanatosha? Niandikie hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.